Tukio la Mzee Kibao, mtu wa kwanza kulitangaza alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hakuna mtu mwingine aliyolirusha hilo tukio. Mtu wa kwanza kulitangaza alikuwa ni yeye, katibu mkuu wa Chadema. Na kwenye uchunguzi mimi nashauri, kama mimi nashauri, moja ya watu ambao wanatakiwa waisaidie jeshi la polisi ni katibu mkuu wa Chadema, kwa sababu yeye ndo alikuwa kwanza kutoa taarifa na kuzisambaza. Nani aliyempa taarifa kwamba huyo jamaa kuna watu wanamteka? Huyo aliyetoa taarifa kwa katibu wa Chadema naye anaweza akasaidia vyombo vyetu. Nashauri
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
kwa heshima kabisa na kwa unyenyekevu mkubwa, Watanzania wenzangu, na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mnaweza kuwa mnajiuliza kwa nini huyu bwana mkubwa alikuwa haonekani, lakini ukiwa kimya pia ni jibu tosha na ni majibu tosha kuhusiana na mwenendo wa nchi yetu. Sisi ni wanaharakati ambao tunaisupport serikali, na wako wanaharakati ambao wao wanaipinga serikali. Kwa hiyo wote tuna haki ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu. Wanaoipinga serikali na wenyewe wanasikilizwa, na sisi tunaoisupport serikali na sisi tunasikilizwa. Sasa hapa ukiona kuna mambo yamekuja, mambo mabaya yana mushkeli, mambo ambayo yanaleta tension katika taifa letu, sisi wanaharakati ambao tunaipongeza serikali na tunaisupport serikali, lazima pia tuzungumze kama ambavyo wanaharakati wengine wamezungumza. Hapa naomba nimnukuu rais wetu alichokisema baada ya tukio baya kabisa la kutekwa kwa yule mwanachama nguli wa Chadema. Anasema hapa, namnukuu, nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Hii ni kauli ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, aliyoitoa baada ya tukio hili baya sana. Mimi kama Mtanzania ninaungana na familia ya Ali Mohamed Kibao katika maombolezo haya, lakini pia naungana na Watanzania wote, naungana na Mheshimiwa Rais wetu kwa kauli hii nzuri kabisa yenye kutia matumaini kwa wananchi wake, lakini pia niungane na familia ya Chadema kuhusiana na hili tukio. Kwa mimi ninachowaomba Watanzania wenzangu, ndugu zangu, tuwe wavumilivu. Uvumilivu ndio ambao unatutofautisha sisi na nchi nyingine na mataifa mengine. Na kunapotokea na mkanganyiko, cha kwanza lazima tutulize akili zetu, tutafakari, tujadiliane, lakini bila kunyoshiana vidole, kwa sababu ni matukio ambayo kila Mtanzania na kila mwananchi anakuwa hapendezwi nayo. Sasa tusitumie nafasi hii ya matatizo na matukio kama haya kuanza kutafutana kwa chuki, kuanza kubaguana kwa ukabila, kusemana kwa nia ya kulipizana visasi, kuleta machafuko, jambo ambalo ni baya, ambalo linaweza baadaye tukaja kulijutia. Sasa najua wanaopotelewa na ndugu zao wana uchungu mkubwa sana, kama ambavyo Watanzania na hata Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ana uchungu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ndugu zangu, kwa sababu Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Tanzania ameshatoa kauli, na waomba kwa mara nyingine tena vyama vya upinzani, wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi kama chama tawala, tuvumiliane wakati tunasubiri majibu ya ripoti itakayokwenda kwa Mheshimiwa Rais wetu. Hakuna sababu ya kunyoshana vidole. Hakuna sababu ya kutukanana.
Hakuna sababu ya ukashifiana. Hakuna sababu ya kutanguliza udini na ukanda mbele kwa sababu ya matukio kama haya. Napenda tu niwakumbushe kwamba matukio kama haya yamekuwa yanatokea katika nchi yetu tangu wakati wa uhuru, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na hata sasa. Ni matukio ambayo pia yanatokea dunia nzima, lakini ni matukio ambayo lazima tuyapinge kwa nguvu zote, kwa sababu yanatweza utu wa mtu. Lakini kwa sababu rais wa nchi kaishatoa taarifa, sisi kama Watanzania lazima tutii na lazima tusubiri na lazima tuwe na subira ili kuhakikisha kwamba hatuwezi kuleta migawanyiko katika jamii yetu ya Kitanzania. Moja ya sifa ya nchi yetu ni umoja, amani na mshikamano. Na hiyo sifa lazima tuitunze, lazima tuilinde, lazima tuhakikishe kwamba tunatumia nguvu zote kuhakikisha kwamba amani yetu, mshikamano wetu, umoja wetu unakuwepo na hautakiwi kuyumbishwa. Wakati mwingine pia lazima niseme kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama yako mambo mengi mazuri wamefanya, na ifikie kipindi sisi kama wananchi na kama raia tuwashukuru pia hawa watu wanaotufanya sisi tunalala usingizi, wao wanakesha wakiwa wako macho, wanakesha wakiwa macho ili mimi na wewe tuweze kuwa salama. Mimi na wewe, wewe na mkeo, wewe na mmeo na watoto wako mweze kuwa salama. Kwa hiyo yako mambo ambayo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimefanya ni mazuri na lazima tuvipongeze kwa hatua hii. Lakini ikitokea kuna afisa mmoja au askari mmoja ameharibu ama ameleta shida katika taasisi husika, si vema sana tukaanza kugeneralize kwamba vyombo vyote vina matatizo. Hapana. Ni kama kwenye familia, unaweza kuwa na watoto 10, mmoja akawa ana tabia mbovu, huwezi kusema kwamba familia nzima imeoza. Hapana. Kwa hiyo kama wananchi, kama raia, lazima tuwe na utaratibu wa kupongeza pale ambapo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi nzuri, lakini hapo yanapotokea mapungufu kama hili lililojitokeza juzi, kwa sababu wao wamesomea, wanajua sheria na wanajua namna ya kufuatilia, basi tunawapa nafasi waweze kufanya jambo. Lakini mimi naamini, namwamini Mheshimiwa Rais wetu, na kwa sababu kaishatoa statement, kaishatoa maelekezo, hatuna budi kama raia na kama wananchi na hao waliowapa maelekezo, kazi itafanyika na wananchi mtapata majibu. Lakini hakuna sababu za, nimekuwa napitia pia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Unajua rais ni binadamu kama walivyo wewe na mimi. Kila jambo baya linapotokea ama tukio baya, wako baadhi ya watu wanaelekeza mashambulizi moja kwa moja kwa rais. Mimi nasema hiyo sio sawa. Mimi siamini kama kuna rais wa nchi yoyote ile anaweza akatuma mtu kwamba nenda kampige risasi yule. Siamini. Na ninaomba wale ambao ni mainfluencer kwenye mitandao ya kijamii, tutumie mitandao yetu vizuri. Mitandao, kwa sababu nyinyi mna influence kwa raia na kwa jamii, kuwaelimisha wananchi na kuelekeza wananchi kwamba si rais anayeelekeza hayo matukio. Matukio yanafanyika tangu enzi ya baba wa taifa yalifanyika, enzi ya Mwinyi yalifanyika, enzi ya Mkapa yalifanyika. Na kwa mfano tu kule Zanzibar kulikuwa na shida wakati wa Mkapa. Mimi nikiwa mwandishi nilikuwepo kule kwenye uchaguzi wa 95, 2000 na 2005. Wakati wa mzee wetu Mzee Mwinyi Katabaro, yule mwandishi wa habari Katabaro. Ni matukio hayo hayo. Ukija wakati wa Kikwete tunakumbuka kina Kubenea walimwagiwa tindikali, kina Solomon Kibanda, kina Mwangosi walipitiwa na mabomu. Na kuna kubwa zaidi, kama mtakumbuka ndugu wananchi wenzangu, kuna mtu alikuwa anaitwa Dr. Mvungi. Ni kati ya wasomi wazuri sana, alikuwa ni wakili mzuri sana, advocate mzuri sana, alivamiwa na majambazi nyumbani kwake akauawa, Dr. Mvungi. Kwa hiyo Linapotokea tukio kama hili baya, hatuwezi kulifurahia, lakini pia lazima tujaribu kurecall, je, ndio tukio la kwanza? Lakini hakuna mtu ambaye anaweza akafurahia tukio baya kama hili. Mimi kama mwanaharakati huru naungana na nyinyi familia ya Chadema, naungana na Mheshimiwa Rais wetu, naungana na wananchi wote kwa kushauri na kukemea mambo mabaya kama haya. Lakini lazima pia tujue kwamba nchi yetu ina mwingiliano wa makabila mengi, mataifa mengi. Mwingiliano umekuwa ni mkubwa sana, hasa Dar es Salaam na maeneo ya mikoa kama Arusha, maeneo ya Geita kule mipakani, maeneo ya Mwanza, kuna mwingiliano sana. Na mwingiliano huu sio kwamba unaweza kuwa na mazuri, lakini pia unaweza kuwa na mabaya. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tujue kwamba wako pia watu ambao wanaweza kuwa na silaha na wakazitumia silaha vibaya kwa ajili ya raia wenzao ambao hawana hatia kama Mzee Kibao. Kwa hiyo ili mradi Mheshimiwa Rais ameshatoa taarifa ya kuelekeza, na mimi nawashauri watu wa mitandaoni na sisi wote vyombo vya habari, raia na wananchi, tusubiri ripoti ya Mheshimiwa Rais itasema nini kuhusiana na hili tukio. Nimejaribu kuwakumbusha tu kwamba matukio haya yamejaribu kutokea huko nyuma pia, na kwenye mataifa mengi yanatokea, lakini hiyo haihalalishi kwamba tuendelee kuvumilia haya, hapana. Na jambo ambalo linanisikitisha nikija kwa upande wa Chadema kama Chadema, ndio wao ndo tukio ni la kwao, kwa maana kwamba yule mwanachama wao, lakini pia viongozi wa Chadema lazima wawe na subira, wawe na hekima. Kuitia press conference ukaanza kutaja kwamba chombo hiki, chombo hiki, ama ukaanza kutaja kiongozi huyu, kiongozi huyu bila ushahidi, ni kosa kubwa sana, kwa sababu unamtengenezea huyo kiongozi tatizo na chuki kwa watu. Nilimsikiliza Mheshimiwa John Mnyika, namtaja moja kwa moja, alitaja baadhi ya viongozi. Mimi sidhani kama ile ina afya, haina afya hata kidogo. Na kunapokuwa kuna jambo lipo hasa linalohusiana na usalama wa nchi, ni afadhali kama kiongozi wa chama ukaenda aidha kwa hao watu unaowataja, ukaenda kukutana nao mkajadiliana na ukatoa ushauri pia kwamba tufanyeje, nimesikia hiki, kuna hichi, kuna hichi, badala ya kutaja mbele ya public kwamba tunahisi kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, unahukumu ama unahukumu hao viongozi ambao maskini ya Mungu pengine hata hawana kosa lolote. Kwa ushauri wangu mimi nawashauri sana Chadema, ni wakati huu wa kuvumiliana. Ni wakati wa kuvumiliana na tuepuke kutoa taarifa ambazo zinaweza zikaleta chuki zaidi katika jamii yetu, kwa sababu chuki ndo zinaanzisha matatizo, vurugu na vita. Ni jambo baya hili, kila mtu anakubali, lakini isitumike tukio moja hili likaja kutugawa kama taifa, likaja kutugawa tukaanza kutamka mambo ya ukanda na udini. Inakuwa sio jambo zuri sana. Kwa sasa kwa sababu rais kaishatamka, lazima tuvumilie kwamba alichokisema rais kitafanywa kazi, na mimi nampongeza sana mheshimiwa, na niko hapa kumpongeza kwa sababu ameonesha kwamba anajali raia wake, anapenda raia wake, na unajua hata ile kutamka tu inatia matumaini kwa watu ambao wameguswa. Mimi sasa nikija kwenye ushauri, Mbowe alitamka kitu kimoja kinaitwa iundwe tume ya kuchunguza hili swala, na mimi nashauri iundwe tume ya haki jinai, na sio tu ichunguze tukio la Kibao. Hii tume ijikite Dar es Salaam, Geita, Mara, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam yenyewe hii na Dodoma hapa, ili watu wajue na ije na majibu kwa nini matukio kama haya yamekuwa ni mengi sana kwenye mikoa hii. Kwa sababu ukisema tukio la baba yetu hili iwe sehemu ya kuunda tume ya kuchunguza kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naungana na Mbowe Kuhusiana na kumshauri Mheshimiwa Rais aunde tume hiyo, lakini Mheshimiwa Rais pia ameshaagiza uchunguzi wa kina ufanyike. Hilo ni jambo zuri, lakini kama itampendeza pia na mimi nashauri iundwe hiyo tume. Lakini kuanza kujaji na kutuhumu mtu kwamba wameshiriki hawa wameshiriki hawa sio jambo zuri sana. Na washauri sana viongozi wa Chadema wawe makini na kauli zao, kwa sababu taifa hili liko mikononi mwetu sisi wote. Amani ya nchi hii ikipotea, Chadema mtaathirika, CCM wataathirika, ACT wataathirika, sisi wananchi wataathirika, wajawazito wataathirika, wanafunzi hamtoenda shule, wanavyuo hamtoenda vyuoni, hivyo. Yaani ikisha tokea tatizo kama hilo la kuparangana kwa taifa, hakuna atakayepona. Tujaribu kushauri, kama una taarifa kama walivyoomba hata vyombo vya dola, nilisikia polisi nao wakawa wanaomba mwenye taarifa sahihi apeleke. Huo ndo ungwana. Kama una taarifa ambayo wewe unaijua ni nzuri, peleka kwenye vyombo vya dola, itasaidia. Kwa hiyo tuepuke sana. Nilisikitika sana mimi hata tukio la kwenye maziko pale. Tanzania hatujafikia huko. Yaani Tanzania hatujafikia hatua ya kushikana mashati. Hatujafikia huko. Kama vijana, kama raia, kama wazee, kama wanawake, kama akina mama, tuwe wastaarabu na wavumilivu. Linapotokea tatizo kubwa kama hili ambalo lina hisia za watu, moja ya sifa ya kiongozi ni kuwa mvumilivu na kutafuta njia na solution ya kumaliza hilo. Sio swala la kushawishi watu waanze kutukanana, kudhalilishana, kufanya, hapana. Lazima tuonyeshe ukomavu kama taifa la Tanzania, tuonyeshe uvumilivu kama taifa la Tanzania kwamba sisi tuko wamoja na sisi tuko salama na hakuna jambo ambalo linaweza likatokea kwa sababu ya tukio hili lililotokea. Kupitia matukio haya yanahitaji tuimarishe umoja wetu, yaimarishe amani yetu na mshikamano wetu. La msingi ni kwamba kama nchi na kama rais ameshatoa maagizo, wananchi kama wananchi ni kuvumiliana. Kuvumiliana ndio jambo kubwa sana. Tukisema tukio kama hili la Mzee Kibao litugawe, hakuna atakayenufaika wala kufaidika. Limeshatokea. Na likitokea tukio kama hilo kubwa, wajibu wetu sisi kama raia tulio hai ni kusimamia umoja wetu na amani yetu na mshikamano wetu. Hilo ndo kubwa, kwamba limeshatokea. Sasa hatuwezi kugawanyika kwa sababu limetokea tukio kubwa. Tutafute njia, tunadhibiti vipi haya matukio yasiendelee kutokea, lakini haya matukio yasije yakasababisha tukagawanyika sisi, tukaanza kugombana kwa sababu ya matukio kama haya. Na wanasiasa, narudia tena, wanasiasa chungeni sana midomo yenu na ndimi zenu. Mnaweza mkasababisha matatizo ambayo hata kwenye familia yako yataingia hapo. Yaani hili ni tukio baya, narudia tena, lakini tukio lisiwe chanzo cha sisi kugawanyika, kutukanana, kudharauliana. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama yako mema wanafanya, yako mambo mazuri wanafanya. Tena yako mambo mazuri, tena mazuri ndio mengi. Chukulia tangu nchi ipate huru, iwe huru. Leo tunatembea salama tu. Wakija hapa wageni wanafurahia Tanzania kwa sababu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa tukisema kwamba limetokea tukio kama hili, alafu sasa tuanze kutukanana, kudhalilishana, kubaguana, sio jambo zuri. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba kama raia, kama mwananchi, kama mwanaharakati huru, ni kuhakikisha kwamba sisi Watanzania tunabaki kuwa wamoja. Mimi mwenyewe ninavyoongea hapa, najua kuna watu watakasirika sana, watanitukana sana, watanidhalilisha sana, lakini mimi yani kwa mtu anayetukana na kudhalilisha, hayo mimi yalishapita. Yani atafuta tu jambo lingine la kufanya. Lakini swala la kutukana si kunidhalilisha, hilo mimi nishazoea. Nishazoea. Cha msingi amani yetu ndio tunu yetu na lazima ilindwe. Na amani hii haitakiwi kulindwa kwa kuomba. Amani lazima ilindwe. Raia wetu lazima walindwe, kwa sababu uhai upo ndani ya katiba, na wajibu wa serikali ni kulinda uhai wa watu, na serikali inatimiza wajibu wake 100%. Lakini kuna wakati kama nilivyosema, kuna watu wako majambazi humo, Wako watu wanamiliki silaha kinyume na taratibu za nchi. Nchi yetu hii sasa hivi mwingiliano ni mkubwa, wageni wanaingia wengi, mataifa mengi yanaingia hapa, yanafanya biashara zao, wanafanya kazi zao. Wakati mwingine tusiwe tunakuwa wepesi sana wa kulaumu kwamba kafanya huyu, kafanya huyu. Hapana. Lazima utafakari kabla ya kufanya maamuzi yote. Tafakuri ni jambo kubwa sana. Tafakuri ni jambo kubwa sana. Tujaribu kutafakari nchi yetu. Sisi tumezoea kuishi kwa umoja bwana. Tunafurahia maisha, tuna amani hii. Kila mtu afurahie kulingana na kipato chake na kazi yake. Lakini matukio haya ni mabaya, lazima tuyapigie kelele, lazima tuyapinge kwa sababu yanakwenda kinyume na utaratibu wa taifa letu. Taifa letu limeundwa kwa misingi mizuri ya kupendana, kuheshimiana, kusaidiana kwenye matatizo, kusalimiana. Sisi Watanzania tunasalimiana sana. Yaani sisi ni tofauti na Wakenya. Sisi ni ndugu. Tofauti na mataifa mengine. Ukiwa na tatizo yeye anaweza kusaidia, anaweza kwenda kusaidia hichi, kusaidia hichi. Watanzania sisi tumeumbwa kama ndugu mmoja. Sisi ni watu wa mama mmoja na baba mmoja tu. Ndio faida ya kuwa Mtanzania. Sasa niwape pole sana Watanzania wenzangu, niwape pole familia ya Chadema, lakini wakati huo huo na wananchi wenzangu, jambo ambalo namaliza kwa kusisitiza, tuheshimu kauli ya rais na maelekezo ya rais. Rais kaishatoa maelekezo kwamba kuna 1, 2, 3 itapelekwa taarifa. Na hiyo taarifa ndio itakayotupa majibu kwamba 1, 2, 3, 4, 5. Kila jambo litaenda sawa tu, wala hakuna jambo litakaloharibika. Tuheshimu mamlaka, tuheshimu sheria, tuheshimu viongozi wetu waliopewa mamlaka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mimi nikaona na mimi nipongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa jambo kubwa alilolifanya la kutoa maelekezo haya mambo yafuatiliwe na apelekewe taarifa ya kina. Lakini mimi nimeshauri kwamba inaweza kaundwa tume ya haki jinai iweze kuchunguza baadhi ya, maana matukio hayajaanza jana, hayajaanza jana wala leo. Yako tangu miaka hiyo. Hata baadhi ya viongozi wameteuliwa juzi wamekutana na haya matukio yapo. Sasa huwezi kumhukumu mtu ambaye ana miezi miwili au ana miezi mitatu ukasema ukaanza kumjaji. Sauti ya Watanzania, nimepitia kwenye mitandao nikakutana na kitu kinaitwa Sauti ya Watanzania. Wakawa wamesuggest kufukuzwa baadhi ya watu. Mimi napingana na nyie. Wanaweza wakafukuzwa, lakini baada ya uchunguzi kukamilika. Wako watu kweli, lazima tuwe wawazi, wako wiki. Na wako serikalini huko. Wako wiki. Lakini lazima kunapotokea jambo ufanyike uchunguzi, uchambuzi wa kina, ushahidi, alafu ukijiridhisha ndo unachukua maamuzi. Sasa kuna watu wanataka kutumia tukio la Ali Mohamed Kibao kwa sababu wanawachukia watu fulani, wanawafanyia mbinu watu fulani wafukuzwe kazi kwa faida yao wenyewe. Yaani kuna watu sasa wanataka kumtumia mzee Kibao, marehemu Kibao, kushawishi kupitia mitandao ya kijamii watu wafukuzwe. Sasa nimepitia sauti ya Watanzania. Naamini hawa jamaa ni rafiki zangu, lakini sidhani kama hayo majina mlioyatoa yote kwamba wote wana makosa, sidhani. Unajua kila taasisi ina taratibu zake, kila taasisi ina kazi zake, kila taasisi ina maamuzi yake, kila taasisi ina utendaji wake. Sasa wewe kwa sababu unamchukia Musiba, limetokea tukio la kuuawa kwa mzee Kibao, unaanza kusema sasa Musiba afukuzwe kazi. Yaani unaleta personal attack kwa sababu zako mwenyewe unazojua wewe mwenyewe. Kwa mimi Sauti ya Watanzania nimeona walichokiandika, lakini sidhani kama kina mantiki sana. Yaani tusitumie matukio haya kisiasa. Sasa tuingize chuki kwa sababu za watu binafsi. Mimi kama Mtanzania nimeumia kwa hili, lakini pia kama Mtanzania ninapinga kutumia matukio kama haya kuanza kushambulia watu baadhi ambao hawana makosa yoyote. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tusubiri taarifa ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama itatoka.
Sasa wewe taarifa haijapelekwa kwa rais, wewe tayari umesha conclude kwamba fukuza huyu, fukuza huyu, fukuza huyu. Haiwezekani. Mimi ngoja niwaambie jambo moja. Unajua wanachosahau vyombo vya vyama vya siasa, wanadhani kwamba wao wana serikali yao na wananchi yao. Ninachoweza kuambia tu vyama vya siasa ni kwamba hata nyinyi mko uchi. Unaweza kuwa unailaumu serikali kwamba imefanya jambo, kumbe wewe ndio umefanya. Kwa hiyo mwe makini tu mnapokuwa mnaleta tuhuma zenu na kutengeneza vipeperushi vya kwamba fukuza huyu, fukuza huyu, fukuza huyu, hata nyinyi mko uchi. Yaani hata nyinyi huko ndani kwenye vyama vyenu kuna kamera zinawaona, mawasiliano yenu wanayaona watu. Kwa hiyo mnaweza mkatuhumu watu, kumbe na hizo tuhuma zikageuka. Mimi nawatahadharisha na kuwashauri tu, kwa sababu tukio la mzee Kibao, mtu wa kwanza kulitangaza alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hakuna mtu mwingine aliyolirusha hilo tukio. Mtu wa kwanza kulitangaza alikuwa ni yeye, katibu mkuu wa Chadema. Na kwenye uchunguzi mimi nashauri, kama mimi nashauri, moja ya watu ambao wanatakiwa waisaidie jeshi la polisi ni katibu mkuu wa Chadema, kwa sababu yeye ndo alikuwa kwanza kutoa taarifa na kuzisambaza. Nani aliyempa taarifa kwamba huyo jamaa kuna watu wanamteka? Huyo aliyetoa taarifa kwa katibu wa Chadema naye anaweza akasaidia vyombo vyetu. Nashauri hiyo taarifa ya kwamba kila kitu kwamba mzee Kibao kaisha fariki, ameuawa, huyo naye anaweza akasaidia. Unajua uchunguzi si kwa sababu ya serikali tu. Unaangalia huyu nani kaanza kutoa taarifa hii. Kwenye basi mle kulikuwa na nani? Aliyewasiliana na Mnyika akiwa kwenye basi ni nani? Ni nani? Sasa hayo ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Kwa sababu wewe ni katibu wa chama, wewe ndio umeanza kutoa hiyo taarifa. Tusaidie, aliyekupa taarifa akiwa kwenye basi lile ni nani? Hicho ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo katibu wa Chadema atasaidia pia kujua na kujulisha wananchi kwamba mimi nilipewa taarifa kutoka kwenye basi kwamba mwanachama wetu ndugu Ali Mohamed Kibao ametekwa. Huyu aliyempa taarifa Mnyika huyo. Ndio tunashauri kwa nia njema. Na mimi nasema hapa si kwa nia mbaya, maana sasa mtaanza kunitukana na kunidhalilisha. Hapana, ni kwa nia njema kwamba huyo aliyetoa taarifa akiwa kwenye basi kumwambia katibu mkuu wa Chadema kwamba mzee Ali Mohamed Kibao katekwa, na huyo mtu huyo atafutwe huyo, na Mnyika anaweza kusaidia kwamba ni mtu fulani na nini na nini na nini. Kwa hiyo msije kuwa mnalaumu tu serikali, hata nyinyi vyama vya upinzani mko uchi. Kitu ambacho kinanisikitisha mimi Watanzania wenzangu, wakati wa awamu ya 5 kuna matukio yalitokea, kuna vitu vinaniumiza kichwa. Kuna matukio yalitokea kama haya na akalaumiwa sana Mheshimiwa Rais. Sisi tukawa tunamkingia kifua sana. Na ni kweli, na si kwamba alikuwa anayajua hayo. Hata awamu ya 6 Mheshimiwa Rais Samia hana kosa lolote. Na unapokwenda unamjaji na kumtupia lawama yeye, unamkosea tu heshima, sababu yeye amekasimu. Haiwezekani ukipigana ngumi na mkeo unasema ni Rais Samia. Mkitukanana wewe na mke wako ni Rais Samia. Hapana. Lazima tulinde hadhi yake na heshima yake kama rais wa nchi. Yaani najua mimi nawaambia haya, najua mtanitukana tu. Lakini mtukaneni, mimi nishazoea. Tukaneni tu. Lazima tulinde hadhi ya urais. Sio kwamba kila mtu anaweza kuongea ongea tu. Namtukana rais. Ni nafuatilia rafiki yangu mmoja yuko Chadema, siwezi kumtaja jina.
Yeye kila akiamka asubuhi anamtukana tu rais, anamtukana tu rais, anamtukana tu rais. Na yupo tu, wala hamna mtu anayemjali. Yaani mimi nikipita kwenye page yake yeye ni kutukana tu. Yeye akiamka asubuhi ni kumtukana tu rais, ni kumtukana tu rais, ni kumtukana tu rais. Yaani hanaga issue nyingine yeye. Kwenye page yake iwe Facebook, iwe Twitter, iwe Instagram, yeye ni kumtukana rais tu. Lakini ninachoshukuru ni kwamba hakuna anayemjali. Maana inavyoonekana anatafuta akamatwe. Watu wamemdis, wamemwacha, anatukana na hamna anayemjali. Na mimi nashauri aendelee kuwa hivyo hivyo. Ni wewe tukana. Sasa hivi anaanza kuchoka. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza kuwa wanasema kila linalotokea jambo baya eti ni rais, kumbe rais hata hahusiki. Kuna wahuni tu wametoka huko labda na mambo yao, wanakuja kufanya tukio baya katika nchi kwa ajili ya kumdhalilisha rais. Kumbuka kuna watu wanaweza wakafanya tukio kwa ajili ya kumdhalilisha kiongozi mkuu wa nchi kwa maslahi yao wenyewe, na yawezekana kukawa hata na vikundi kwa kushirikiana na watu wengine kwamba tukifanya hili jambo, hili tukio, rais ataonekana mbaya, wananchi watamchukia rais. Kwa hiyo inawezekana pia kuna matukio yanatengenezwa kwa ajili ya kumdhalilisha rais tu na kumtengenezea chuki kwa wananchi, kwa sababu dunia hivi vitu vipo. Mimi nimejifunza sana kidogo kwenye hizi tawala. Yaani kuna tukio linaweza likatengenezwa mlengo akiwa ni kumchafua rais na kumdhalilisha rais. Na sijui kwa nini watu hawaamini. Kwa nini mnaamini jambazi anakuja anampiga mtu risasi? Jambazi anachukua hela benki? Kwa nini hamuamini kwamba kuna kikundi kinaweza kikatoka huko kikafanya tukio kwa ajili ya kumchafua rais? Mimi nawashukuruni sana waandishi wa habari, nawashukuru sana ndugu wa Tanzania wenzangu, lakini nikiwa namaliza sasa, nimalize kwa kusema kwamba mimi ofisi zangu zinarejea rasmi. Mimi nilikuwa namiliki vyombo vya habari, vyote vinarudi, vyote. Gazeti la Tanzanite litarudi, Fahari Yetu inarudi na Perspective itarudi. Ofisi yangu itarudi. Kwa hiyo niko hapa kuwatangazia umma pia kwamba tunaelekea sasa kufanya kazi tena kwa ajili ya uchaguzi ujao. Naomba waandishi wa habari mniunge mkono, tumsaidie rais wetu kupambana na vikundi vya aina yoyote ile, viwe vibaya viwe vizuri, tupambane navyo, waandishi wa habari. Kwa hiyo nautangazia umma kwamba mimi bwana narejea mzigoni ofisi yangu ya magazeti yangu ya Tanzania kama mwanaharakati huru. Mimi kama, narudia tena, kama mwanaharakati huru, kama ambavyo rafiki zangu kina Martin wao ni wanaharakati huko, kina Maria Sarungi ni wanaharakati huko, kina Fatuma Karume ni wanaharakati huko, wana ofisi zao. Na mimi ofisi yangu ya harakati narudi bwana. Yaani narudi kweli kweli. Yaani narudi na mimi narudi hiyo ofisi si kwa ajili ya kumtukana mtu, si kwa ajili ya kumwataki mtu. Tunakwenda kuambia Watanzania kwamba serikali yetu inafanya 1 2 3. Kwa nini tunataka muiunge mkono? Tunataka muunge mkono kwa sababu 1 2 3 4 ndo kazi ya magazeti yetu yale na hizi vyombo vyetu vingine vya habari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.